Hii ni show inaitwa Mtaani 254. Hii show itakuwa inakuja kila wiki, kuchapa kila wiki. Tutakuwa tuna issues mingi, tunakaribisha wasee. Kila msee, kama we ni msee wa ball, tutaita TM wa club manager, tujue ni nini kwa grassroots. Sasa manze leo niko na co-host wangu,
Naitwa Joseph Ngugi kama Dola Ngochi hivi.
ni Dora Ngoch. Manze tutakuwa tunawaletea kila wiki ujua mashinda za vijana nini nini, kila kitu yote iko mtaani, mpaka kazi kwa vijana, kila kitu. Manze leo tuko na randa safi kutoka kwa Betika. So unacheki, okay, ukiangalia kwa Betika imecome up through, imecome na progi ya kuingia grassroots. Huku grassroots kuna hizi club ndogo ndogo kabisa, unakuta vijana wawili wameshikana, kuna msee pale anawasupport, unaona. So Betika ndio wamecome up na hiyo program yao ya wakuja na ball, wawaletee neti, wawaletee jezi. Lakini sasa kuna zile request wako nazo. One ni ile certificate ya after, unajua regional kuna ile FKF walisema regional ndio mshindane, kuna hiyo certificate ya kila mwaka. So hiyo certificate ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, unakuta wanaitisha email address na phone number ya TM ama manager mwenye ana manage hiyo club. Na kitu ya tatu unakuta wanaitisha social media handle. Sasa hii kila mtu tuko social media. Unakuta kila hata yani kila mtu ako social media. So pia club tuna expect kuna club ziko social media. Because so far kuna club moja nawashukuru sana, club iko Kataka. Hiyo club nilienda nikacover up story yao vijana. Ni vijana wadogo wako between 18 years, wako between 13 to 20, 25 years. Ni vijana wadogo. So wao wame come up, jana walituma yao, walishatuma hiyo application ya kutaka Betika ikame up na ikame up huko kwao. So unakuta pia kuna timu ile ingine tulienda Kerarapon pia kucover up hiyo story yao.
Hapo ni
Pia the same problem unakuta huko ndio iko huko. So vijana pia wakaona pia wao wanahitaji. So pia TM huko alikuwa atume leo, I hope ametuma. So ile kitu imefanya nikasikia sina morale. Place yenye naishi Bull, hii Bull iko Ngong. Sijaona wasee wakichangamkia hii story. Wewe unachukuaje hiyo take?
Okay, kitu ya kwanza kenye mimi nakuanga ninasemanga ni about management. Mnaweza kuwa mko hapo tu na kocha, lakini kocha ako tu hapo tu. Kocha angalii mbele. Kwa sababu kocha anaangalia mbele is the same, for example is the kocha mwenye tulikuwa kusaidia Karangati huko saidia Gataka. That person was very focused. Unaona, alikuwa very focused kwa sababu hata vile tulimwitisha details, alifanya nini? Alipatiana haraka. So we Kenya naweza sema hizi timu za huku wanachezanga tu mpira, si kwa ubaya, lakini some of them wanacheza mpira for fun. But at that fun kuna mtu ako hapo anategemea mpira, anataka kwenda mpira na mbali, lakini hawezi fanya nini? Hawezi fanya peke yake. So mi Kenya nasema management, team management, tafadhali.
So ukiangalia, ukisema team management unaona kama okay, so far nimeongea na club mbili tatu na unakuta pia hii Kajiado yenye tuko hapa, hii ya Bulbul, unakuta bado wengi wana complain na hawajapata certificate. So unachukuaje pia KFF ya huko ama wenye wako in charge, unachukuaje hiyo mambo?
Okay, sometimes wacha ni, unajua ukitaka kuweza vijana waonyeshe at least hata ka bright star hivi, kwa sababu vitu kama hizo ndivyo zinaweza ongeza momentum ya vijana, kwa sababu venye unaniambia mpaka saizi kuna sati za timu zingine zikuja. Okay, hii inaweza kuwa advantage kubwa kwa hao kutokosa kuingiana kwa mpira kabisa, kwa sababu wanaona kitu kama certificate ijakuja, what next for their team, unaona?
So ukiangalia mi naona okay, pia team management tukiangalia sana sana huchangia sana, lakini unakutaje kuna ile amount inalipangwa kwenda kuregister club, na hiyo amount tena unakuta pia iko ukisha register club kuna ile certificate unapewa. So unataka kuniambia huku Bull club mingi so ni bandia tu hazina hizo ama fake yao?
Timu mingi ni bandia, hazina hizo staffs. Timu nyingi hazina hizo staff. Hii ni watu tu wanakakata hapo wanasema wewe kuja tuanze mpira. Unaona?
So mate mi naweza tu kuambia kama uko hapo unataka kusupport vijana, jitokeze manze. Betika ndio hao wana come through. Pia mi niko hapa kuongea shinda yako, nimekuwa Karengata, nimeona vile wasee Kerarapon pia wametu invite tena tuende round ya pili. Wasee wengi wamerudi Sido. Manze mimi nakuanchi kama uko hapo, we ni team, we ni TM, we ni manager, we ni nani kwa club. Manze inua vijana.
Hakuna maana tukutanange na kijana atusemange nilikuwa nacheza ball. Unaona hiyo kitu imsaidie.
Alafu kitu ingine, kuna team zina run bila management. Unapata management is the same, hata ni player bado. So wewe ukiwa tu hapo and uko na uwezo wa kusema mimi naweza coach, hata naweza manage a team. Do it. Najua saa zingine you cannot focus two things. Huwezi focus mpira na focus nini ku manage a team.
So unataka kuniambia unaendanga vijana wanashikana tu wawili watatu wanaanza story ya wacha tuanze club tucheze ball.
Wacha tuanze club, yes.
Na sasa wakianza hivyo discipline nayo itakaje? Sababu
Discipline obvious, discipline itakuwa chini kwa sababu niseme example, mimi ni player, wewe ni player, mimi siwezi kuambia kitu kwa sababu wewe hauna cheo. Unaona? Na sote tunacheza the same role. Ni unafika hata upande hata kusema wacha vijana waende mahali mpira, wewe unataka kuongelesha, yeah, as in lack of hapo maturity itakuwa. Unajua at least maturity inaendanga na cheo.
inakuwa kukuwe na leadership, kukuwe na leadership.
Leadership, yeah, exactly.
Mase mimi na tu kila msee, kama unataka kusaidia hii club, kama unataka kusaidia club ya vijana manse, nakwambia tu jaribu vile unaweza. Kwa sababu vijana ndio vijana wa kesho. Mimi napenda sana ball, that's why tunaleta hii show sababu ya